Bwana, bado sakata la kifo cha msanii Mohbad linazidi kuchukua nafasi nchini Nigeria, na habari ambazo ziko sasa hivi ni kuhusiana na ile statement ama neno ambalo limetolewa na hii hospitali ambayo inaitwa Perez Medcare Hospital. Wao wamezungumza kwamba Mohbad alivyoletwa hospitalini hapo alikuwa tayari ameshapoteza uhai ama ameshafariki, lakini stories zilizokuwepo ni kwamba wengi walikuwa wanazungumza kwamba Mohbad alilazwa hapo na amefariki akiwa katika hospitali hiyo. Sasa hospitali hii imekuja na statement kuelekeza vile ambavyo walimpokea Mohbad. Hii hapa ni statement yao ambayo wameiweka na kusema kwamba management ya Perez Medical Hospital inapenda pia kuzungumza kuhusiana na habari ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ambazo zikihusiana na taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Mr. Mohbad, zinaonesha alikufa katika hospitali yetu, sio? Tunapenda kutoa taarifa ambayo ilitunzwa siku ya tarehe 12 Septemba 2023 mida fulani hivi ya saa 4 usiku, ambapo mwili wa Mohbad uliletwa katika hospitali hiyo ukiwa lifeless, kwamba hauna uhai. Walijitahidi kuchukua vipimo na kwa haraka zaidi kushughulikia masuala ya kitibabu, lakini mwisho wa siku akaja kugundua kwamba hakuna alama yoyote ya uhai katika mwili huo, kwamba mwili wake ulikuwa umekwisha fariki, umekakamaa na vitu kama hivyo. Kuna maelekezo ya kitabibu zaidi ambayo wameyatoa hapa kwamba haukuwa na mapigo ya moyo, lakini pia ulikuwa umekakamaa. Baada ya kugundua kwamba mwili huo ulikuwa tayari hauna uhai, timu ya hospitali hiyo ikatoa ushauri kwamba waupeleke kwenye hospitali ya serikali kwa ajili ya kupelekwa monchwari, au sio? Wanachopenda kuzungumza pia ni kwamba inaonekana kuna nesi kutokea Perez Medcare Hospital, inasemekana alikuwa anamhudumia Mohbad, lakini pia wamekanusha taarifa hiyo kwa kusema kwamba wakati wanamfanyia uchunguzi pia walipata taarifa kwamba alikuwa anapewa matibabu akiwa nyumbani, alidungwa sindano na muuguzi ama nesi. Taarifa zilikuwa zinasambaa kwamba nesi huyo ama muuguzi huyo pia alikuwa ametokea katika hospitali hiyo, kitu ambacho Perez Medcare Hospital wamekanusha. Muuguzi huyo pia hahusiki ama sio mfanyakazi wao katika hospitali hiyo. Mwisho wa siku wamesema kwamba wametoa taarifa hii kwa sababu ya kuweka sawa zile misinformation ama taarifa ambazo zinasambaa kuhusiana na Perez Medcare Hospital sio za kweli, lakini taarifa za ukweli ndio hizi. Lakini mwisho wa siku wakatoa pole hapa kwa familia, marafiki wa Mr. Aloba aka Mohbad, au sio bwana? So hivyo wamekanusha zile taarifa za kwamba Mohbad alifariki katika hospitali hiyo, lakini pia wamekanusha pia kuhusiana na yule nesi ambaye alikuwa anampatia matibabu Mohbad nyumbani kwake kwamba ilisadikika ametoka katika hospitali hii. Wao pia ama management imeelekeza kuhusiana na hicho kitu. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.